Taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Rukwa imetambulishwa rasmi leo Disemba 30 pamoja na kuzungumzia miradi mbalimbali iliyotekelezwa katika mkoa wa Rukwa chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti wa Taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Rukwa Alex Firmoni ameeleza kwa kina namna miradi ilivyotekelezwa mkoani humo, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa shule bora za kisasa, vituo vya afya pamoja na ujenzi unaoanza hivi karibuni wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, viongozi wa taasisi hiyo wameipongeza serikali kwa juhudi wanazozifanya kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo.
Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunaonyesha yale mazuri anayofanya Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Rukwa. Mkoa wetu wa Rukwa umekuwa na neema kubwa sana. Tulikuwa na kilio cha muda mrefu hususan kwenye swala zima la transport, airport. Kwenye swala zima la airport tulikuwa na changamoto kubwa, tumelia kwa muda mrefu kuwa Rukwa hatuwezi kuwa na kiwanja cha kisasa cha ndege. Songwe pia walituzidi, lakini pia Katavi walituzidi. Sasa sisi tukahisi ni wanyonge, lakini kwa kuwa Mheshimiwa Rais ana utu na ana huruma na hapendelei, hagawi asilimia huku ziwe nyingi huku ziwe chache, amebalance. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkoa wetu wa Rukwa. Sasa hizi tuna ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kisasa ambacho kinagharimu fedha nyingi sana kama nilivyosema. Mama Samia oye! Lakini mbali na sekta ya airport, lakini kuna swala zima la uvuvi. Kwenye swala la uvuvi tumeshuhudia Mheshimiwa Rais amesadiki hadi kutoa pia boti za kisasa ambazo amezitoa kwa wavuvi wa hali ya chini, kwa maana kwamba waweze kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni sambamba na kuwapa mikopo yenye riba nafuu. Na riba zenyewe naweza nikasema ni kama hamna riba, ni riba ambayo ni ndogo sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, ameheshimisha sekta ya uvuvi ili watu waweze kuvua kihalali na wasivue kiharamu.
Mimi binafsi nimependezwa sana na jitihada za mama. Mama kwa kweli katika miaka yake ya utawala wake amefanya vitu ambavyo haijatokea kwa rais yoyote ndani ya nchi hii. Mama anatathmini, ana takribani ya miaka 3 tu, lakini katika kila kata ya mkoa wa Rukwa iliyomo ndani ya mkoa wetu, mama amegusa jamii. Kama hakutengeneza kule barabara, mama katengeneza tenki la maji. Na kama hakutengeneza tenki la maji, mama kajenga darasa. Wacha kila kata, sasa hivi karibu kila kata kuna shule za madarasa ya kisasa ambayo ukienda South Africa unayakuta, ukienda Zambia unayakuta. Kwa hiyo hatutofautiani na watu wa nchi nyingine. Kwa kweli mama mimi nampa pongezi na tuko tayari kumpambania. Tuna kila sababu ya kumsemea. Wamepita marais wengi, lakini kwa miaka 3 hawakufanya mambo aliyoyafanya mama. Mama kwa mambo miaka 3 tu amegusa jamii, kwa kila kijiji, kila kata amegusa jamii. Namuunga mkono sana mama na tuko tayari kumhangaikia mama. Japokuwa wanakuwepo watu tofauti tofauti ambao nao wanataka kusafiri kwa nyota ya mama. Hawa wanaotaka kusafiri kwa nyota ya mama wajitahidi kufanya mazuri kama mama, lakini wasisafirie mwamvuli wa mama kwa kuficha maovu. Hapa kwa kweli tutapishana, tunakuja kivingine, na ndio maana ya kazi hasa ya sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama.
Tunapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mkoa wetu wa Rukwa tumeletewa standby generator inayogharimu milioni 65.7. Hiyo standby generator itaondoka ikatusaidie sisi wanawake kuokoa vifo vya mama na mtoto, lakini kuokoa magonjwa yaliyokuwa yanajitokeza wakati mama anajifungua ikiwemo fistula, lakini kifafa cha mama mjamzito. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua uwepo wa sisi wanawake na kutusapoti katika kuokoa vifo vya mama na mtoto.